Je, wajua ya kwamba ubongo ni kati ya viungo muhimu sana katika mwili wako? Je, unaelewa ya kwamba ubongo ndio ambao unaendesha maisha yako ya kila siku? Ubongo mzuri ndio ambao unaendesha ndege. Ubongo mzuri ndiye daktari. Ukimwona daktari akiwa na ubongo mbaya, anaweza kuandikia dawa ambayo sio sahihi. Ubongo ndio madereva wanaendesha magari barabarani. Lakini ubongo ndio viongozi wakubwa unaowaona wanaendesha serikali na makampuni mbalimbali. Ukianza kuchambua kazi ya ubongo utagundua kwamba katika maisha ya kila siku ubongo ni kiungo ambacho kinatumika sana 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 sana. Lakini umewahi kujiuliza ubongo ni kati ya vitu ambavyo je, vina umuhimu mkubwa kwa watu wanavyouangalia au wanachukulia kitu rahisi sana? Mtu anaweza kuwa makini kuangalia kutunza ini lake, kutunza figo yake, kutunza tumbo lake, kutunza ngozi yake, akainunulia vitu vizuri, lakini ni watu wachache sana ambao wanakuwa makini ya kwamba ni kitu gani kiingie katika ubongo wake. Kwa hiyo unapoelewa umuhimu wa ubongo na maisha yako ya kila siku, katika kipindi cha leo na kwenda kukuonesha vyakula ambavyo ukivitumia vinasababisha ubongo wako uwe ni ubongo wenye afya. Kwenye kipindi hiki itakuwa tunaangalia mambo kadhaa kuhusu ubongo. Kwa leo tunaanza vyakula. Siku nyingine tutaangalia mambo mengine ambayo ni muhimu sana katika ubongo wako. Chakula cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu katika ubongo wako ni aina ya mafuta ambayo yanaitwa omega 3 fatty acid. Fatty acid ni aina ya mafuta ambayo mara nyingi huenda hatuwezi kuyazalisha wenyewe katika miili yetu kama binadamu, lakini unaweza kuyapata katika vitu vingine vya nje. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vina hii omega 3. Omega 3 inasaidia sana kuongeza kumbukumbu katika ubongo wako, kuongeza mtiririko wa damu katika ubongo wako, maana ubongo wako ukiwa na damu ambayo haitiririki vizuri, ubongo hauwezi kufanya kazi vizuri. Pakiwa na area moja katika ubongo ambayo damu haitiririki vizuri, ule uwezo wa kufanya kazi katika area husika inapungua. Kwa mfano, eneo la mbele la ubongo ni eneo muhimu sana, ndiye tunamuita boss, ambaye ndiye anayetawala wengine wote. Sasa ikiwa ina athari yoyote, mtiririko wa damu hauendi vizuri, haiwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kila eneo la ubongo lazima mtiririko wa damu uwe vizuri, lakini omega 3 fatty acid inasaidia sana kutiririsha damu vizuri, lakini pia na kuongeza lishe nzuri katika ubongo wako. Na tunasema kwamba karibia asilimia 60 ya ubongo wako imetengenezwa kwa mafuta, asilimia 60. Kwa ukijua kwamba asilimia 60 imetengenezwa kwa mafuta, ndipo utajua ya kwamba nusu yake ya hii asilimia 60 ni omega 3. Kwa utaanza kuelewa kwamba omega 3 ina umuhimu gani katika maisha yako. Narudia tena, asilimia 60 ya ubongo wako ni mafuta, nusu yake ni omega 3. Na omega 3 nimeeleza katika uzito wake jinsi ambavyo inatakiwa itumike katika mwili wa mwanadamu. Kwa kifupi, omega 3 ni kitu ambacho huwezi kukikosa na ukawa na ubongo mzuri. Yaani ukikikosa ubongo wako unakuwa ni vibaya sana. Sasa najua moja kwa moja unaweza kujiuliza ni vitu gani vinaweza kuongeza omega 3? Cha kwanza kabisa katika mimea inaitwa chia seed. Umeona zikiuzwa sana na watu mbalimbali. Chia seed ni nzuri kwa ajili ya omega 3 ambayo inakufaa wewe katika maisha yako. Lakini cha pili kabisa ni samaki. Samaki wana omega 3 ya kutosha sana. Ndio maana mtoto akiwa mdogo ni vizuri sana akapewa mafuta ya samaki ili kuweza kuongeza omega 3. Lakini baadhi ya wataalamu wanasema ya kwamba katika yale mate yako ya asubuhi kwamba yanatengeneza pia ni omega 3 imetengenezwa katika mdomo wako. Kwa hiyo wanashauri ya kwamba usiku wakati unapolala upige mswaki wako vizuri, meno yawe safi, mdomo uwe safi, ili asubuhi unapoamka usianze na kupiga mswaki. Asubuhi unapoamka unachoanza nacho cha kwanza ni kifungua kinywa, ili ile omega 3 iliyotengenezwa katika mdomo uitumie. Baada ya hapo ndipo unaweza ukapiga mswaki. Kwa leo tumeona sehemu ya kwanza muhimu sana ya omega 3 ambayo unatakiwa uweze kuipata katika maisha yako. Lakini inasemekana pia ya kwamba maboga, zile mbegu za maboga zina kiwango fulani cha omega 3. Kwa viwango vinatofautiana. Nitaiongelea hapo baadaye kwa kina, lakini nataka niongelee kitu kingine ambacho ni aina ya tunda linaitwa blueberry.
Blueberry ni mojawapo ya matunda ambayo hata hapa Afrika yameanza kuuzwa tayari sasa hivi. Mimi namfahamu kijana mmoja ambaye ni maarufu sana kwa jina la Mwanjombe ambaye anapanda matunda hayo ya blueberry na amekuwa akiuza kwa watu mbalimbali. Sasa blueberry ina kitu ambacho kinaitwa antioxidant. Antioxidant ni nini? Antioxidant ni vitoa sumu mwilini. Nakupa mfano rahisi wa kawaida. Najua waliosoma masuala ya lishe na madaktari wanaielewa katika lugha ya kitaalamu. Nataka tuishushe iwe katika lugha ya kawaida ambayo kila mtu anaweza akaielewa vizuri. Unapokuwa na uchafu katika ngozi yako, unasafisha ngozi kwa kutumia nini? Kwa kutumia sabuni pamoja na maji. Lakini swali, je, mwili wako kwa ndani unapochafuka unatumia kitu gani? Kuna vitu sumu mbalimbali ambazo tunazipata katika maisha yetu. Moja wapo ni sumu ya moshi wa magari, mafuta yaliyoungua, kwa mfano mafuta kama ya mafuta haya ya ambayo tumeyazoea sana vegetable oil. Mojawapo ni mafuta ya alizeti, mafuta ya mahindi, mafuta ya soya ambayo tunatumia kupikia, yanatengeneza sumu nyingi sana ambayo inaingia katika miili yetu. Kwa hiyo si salama sana kwa ajili ya ubongo wako. Lakini pia kuna marashi, cosmetics mbalimbali ambayo tunazitumia zinaingia ndani na kuathiri mwili wako, na sehemu ambayo pia inaathiriwa ni katika ubongo wako. Sasa hii blueberry ni kati ya vyakula ambavyo vina antioxidants, yani ina vitu ambavyo vinaondoa hizo sumu, zinasafisha huu mwili wako. Kwa lugha ya kawaida kabisa ni kana kwamba vina sabuni ya kusafishia ndani ya mwili wako kuondoa huo uchafu. Kwa hiyo hii ambayo inaitwa blueberry ina antioxidant ambayo inasaidia kusafisha mwili wako, lakini pia inasafisha ubongo wako. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Wanasema kwamba baadhi ya antioxidants ambazo zinapatikana katika blueberry, walipoangalia katika ubongo walizikuta ziko ubongoni zikiendelea kufanya kazi ya kusafisha uchafu mbalimbali katika mwili wako. Lakini chakula cha tatu ambacho ni muhimu sana kwa lugha ya mkoloni wanakiita turmeric au bizari, ambao watu wengi wanaichanganyia katika mboga. Ni kati ya vyakula muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako. Inakusaidia ubongo wako uwe sharp, uweze kuwa na kumbukumbu, lakini pia inaondoa msongo wa mawazo, yani unakuwa na uwezo wa kustahimili stress, msongo wa mawazo ambao unaupata mbalimbali. Lakini pia wataalamu wamegundua kwamba inasaidia kupunguza uwezo wa kupata kansa ya ubongo. Kwa hiyo bizari ni kiungo muhimu sana ambacho ni chakula kizuri sana kwa ubongo wako. Changanya bizari yako katika chakula, lakini pia kwa wale ambao wanaweza wanachanganya katika chai pia wanaweza wakaweka. Lakini nimetaja chai, nikwambie adui mkubwa sana ubongo wako anaitwa sukari. Sukari yoyote ile, iwe katika juice, iwe ni katika chai, ni adui mkubwa sana wa ubongo wako. Kwa hiyo epuka. Unaweza ukajiuliza nitumie nini? Kitu cha kwanza ambacho ni kizuri kina ladha ya sukari ni kitu ambacho kinaitwa stevia green leaf, ambazo zinapatikana kule South America, ila kwa hapa Tanzania pia zimeanza kuja, zina sukari nzuri ambayo haina madhara. Kwa leo tuishie hapa, alafu tutaingia katika sehemu nyingine tena tuweze kuangalia vitu hivi muhimu. Kama una swali lolote lile, unaweza ukatuandikia info mahubiritv@gmail.com, au unaweza ukaangalia namba ambazo zinapita hapo katika skrini yako sasa hivi ukatuuliza maswali, na tutakapoingia katika sehemu ya pili utajifunza aina nyingine ya vyakula vizuri kwa ubongo wako. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele katika Mahubiri TV. Mungu akubariki sana.